Mungu wapi? Hizi ni takataka. After being so stupid for many years, I was finally being ordained as a reverend bishop. And this is how I used to look like. I used to look like, as you can see, this is how full I was. I can tell you there is no other bigger lie than this, because these things carries nothing other than pure lie, painting it in white, making people believe in imaginations. Do you think there is anything good that you can get from religion? This kasuku, as you can see, this one is just a plastic nonsense. This one. I can tell you for free that there is nothing good in it. All this rubbish you see here. Yeah. All this rubbish you see here. Okay, let me put that mic there. These things are, and since that time, I don't think I will ever wear a suit. I think I just put on this one for demonstration because this is how mad I was. Kuna mtu ambaye anataka suit. This is the life that I was into. This one. Religious madness. Religious madness. Can you imagine? Almost stealing my dreams. I was almost dying. Management programs in the name of religion. Hey, tafuta kwa Bwana, tunaenda kumtafuta Mungu, sijui nini nini nini. Kutafuta Mungu wapi? Hizi ni takataka. There is no truth in religion.
Hello guys, is your girl hii na tuko ndani ya PENINAH RASUGU MEDIA. So guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Hapo juzi tumeona mchungaji mmoja ametoa kola, ametoa nguo zake na akazitupa chini. So leo hii tunataka tumeita Bishop Israel Yohana. Tunataka kujua ni kwa nini mchungaji amekuwa akihudumia watu kwa kanisa na tumeona ameacha kanisa. So tunataka kujua ni kwa nini mapasta siku hizi wanaacha kanisa, wanaanza kuongelelea makanisa vibaya, na yule mtu amekuwa pasta mkubwa sana. Karibu sana Bishop Israel.
Asante sana na wasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Bishop Israel, mimi ni mshauri wa mambo ya kiroho. Na siku ya leo nilitaka tuongelelee hili jambo ambalo limetrend kwa mtandao kwamba mchungaji anaweza wacha kanisa na hata atoe nguo yake akae nini, aonyeshe kifua chake nje na kukashifu kanisa. So napoangalia katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 12 hadi 13 nasema kwamba yeye aliye mchungaji wa mshahara si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humuona mbwa mwitu anakuja, kisha anatoroka na kuacha kondoo. Mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hukimbia kwa kuwa ni mshahara, wala haangalii mambo ya kondoo. Kuna mambo mawili nataka watu watofautishe leo, siku ya leo. Kuna mchungaji wa mshahara na mchungaji ambaye ameitwa na Mungu. Na kuwa mchungaji ni mwito. Kuwa mchungaji si kazi. Kuwa mchungaji ni mwito. Na mwito unatoka nani? Unatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Na wachungaji ni kama watenda kazi. Kwa sababu unapoona kwamba Yesu alipopaa juu hakuacha kitu kinaitwa dini. Yesu aliwacha mitume. Mitume hao ndio watenda kazi, na mitume walimwakilisha Yesu na wakahubiri injili ya toba na injili ya watu kumjua Mungu. Kwa sababu injili ambayo Yesu aliwacha ni kwamba tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu hakuacha kitu kinaitwa dini. Dini ni ya wanadamu wenyewe. Na unakuta kwamba mtu aliye na mwito wa Mungu si mtu ambaye Ameajiriwa, analipwa mwisho wa mwezi. Mtu anayelipwa mwisho wa mwezi yako kwa mshahara, hako kwa kazi. Kwa hivyo anaweza fika mahali aone kwamba huo mshahara wake wamepunguza ama mshahara wake hautoshi, na amue kuacha hiyo kazi na wache kondoo wakitawanyika, kwa sababu kondoo si mali yake, yeye ni mtu tu wa mshahara. So makanisa mengi ambao wachungaji wanalipwa, hiyo ndio inaitwa dini. Makanisa yote ambao wachungaji wanalipwa, hao ni watu ambao hawana mwito, ni watu wa mshahara. Mtu aliyeitwa na Mungu hufanya kazi ya Mungu pasipo kulipwa. Mimi nilipo askofu saizi, ninapofanya kazi ya Mungu, hakuna mahali niko kwa payroll, hakuna mahali mimi nalipwa mshahara. Lakini maandiko yanasema kwamba ghala la Mungu lina mavuno tele, shamba la Mungu lina mavuno tele. Hauwezi lima shamba na ukose kuvuna. The same same watu unaowahubiria wanabarikiwa, nao pia wanakuwa baraka, kwa sababu Mungu alipombariki Ibrahimu, alimbariki Ibrahimu, na yule Ibrahimu baada ya kubarikiwa akawa baraka. Kwa hivyo na unapokuta kwamba mwito, wakati unapoanza kanisa, mtu aliye na mwito huanza kanisa pasipo kitu chochote, anaanzaga yeye na Mungu. Nakumbuka mimi nilipoanza huduma ya kuhubiri, first Sunday mimi nilikuwa mimi na viti peke yake, na nikahubiri kwa zile viti pile zile viti, na nikaziwekelea mikono zote. The following Sunday kulikuja watu 7, na mimi nikajua namba 7 ina maana, inamaanisha kwamba completion. So nikajua basi Mungu yuko pamoja na mimi, na nikaendelea hivyo, wakaendelea kukuja, wakaendelea kukuja, wakakuja na wakakuja, na nikafikia mahali kwamba nikawa mtu nafungua kanisa hapa, nafungua hapa, nafungua hapa, nafungua hapa, nafungua hapa, na nia moja ni kuhubiria watu habari ya ufalme wa mbinguni, habari ya kutubu na kuacha dhambi. Nataka niwaambie tofauti ya mchungaji aliyeitwa na mchungaji wa mshahara. Mchungaji aliyeitwa yeye hutarajia kwa Mungu, si kwa mwanadamu, hutarajia kwa Mungu. Kwanza mchungaji aliyeitwa kwanza hufanya kazi kwa gharama yake mwenyewe. Nakumbuka mimi nilipoanza huduma ambazo nilikuwa naanza, mimi mwenyewe ndio nilikuwa natafuta mahali pa kuhubiria. Ninalipa pale mahali. Watu wanakuja wanahubiri. Sunday hiyo hata wanakosa kutoa sadaka. Sunday hiyo ingine wanatoa sadaka ya 100. Sunday hiyo ingine wanatoa sadaka ya 200. Sunday hiyo wanatoa 500, lakini sikuacha kuhubiri, niliendelea kuhubiri. Na Mungu hakuacha nilale njaa. Mungu hakuacha niteseke, kwa sababu kile ambacho kiliniongoza ulikuwa ni mwito. So kuna tofauti ya mwito na ile kazi ambayo wewe umeenda kufanya kazi kwa sababu haja yako ni kupata kipato mahali pale. Kazi ya mtu aliye na mwito wa Mungu, anahubiri neno la watu watubu wawache dhambi. Ndio tofauti ya dini, na kuna tofauti ya dini na kanisa. Dini ni ile ambayo inafunga watu. Waliosulubisha Yesu walikuwa ni watu wa dini. Halikuwa kanisa lililomsulubisha Yesu, walikuwa ni watu wa dini. Na kuna kitu ambacho mchungaji labda alisema kwamba ameacha dini, ameacha dini. Na mimi nasema kwamba namsupport, ni vizuri aache dini amfuate Yesu Kristo. Maana dini ya kweli ni gani? Ni Yesu Kristo. Yesu ndiyo kanisa. Yeye ndiyo kichwa cha kanisa. Kwa hivyo watu wengi wamefuata dini badala ya kumfuata Yesu. So kitu ambacho anafaa kwamba ni aache dini na amfuate Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna njia nyingine, njia ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ukimfuata Yesu inamaanisha wewe na dini mumeachana.
Dini inaleta vifungo katika maisha ya watu. Dini inafunga watu macho. Yesu nasema kwamba Yesu hakuacha jina la kanisa. Lakini unakuta mtu siku hizi watu wanasema kwamba dini yetu, dini yetu, dini yetu.
Ya, tumeona baadhi ya washirika wakisema ni depression inamsumbua yule mtumishi.
Huyo mtu, jambo la kwanza, inawezekana ni depression ama aliingia kwenye cult. Aliingia kwenye cult. Na unapoingia kwenye cult, kuna cult zingine zinafanya mtu anaruka kichwa, anakuwa mwenda wazimu. So inaweza kuwa ni cult aliingia, ama alienda katika dini ambayo walimchanganya. Alienda katika dini ambayo hamulipi vizuri, kwa sababu yeye alikuwa mtu wa dini. Hakuwa ameokoka, alikuwa mtu wa dini. Kuna tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu wa dini. Mtu aliyeokoka yeye hufuata Yesu ambaye ndiye Mwokozi. Na ukiwa umeokoka wewe hufuata yule Savior, Mwokozi aliyekuokoa, na unafanya vile Mwokozi alivyokuwa anafanya. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema kwamba niigeni mimi vile ninavyofanya nanyi mtafanya zaidi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya vile Yesu alikuwa anafanya. Lakini watu siku hizi wamekuja na dini zao. Hakuna mahali Yesu alikuwa anawauzia watu maji. Hakuna vile Yesu alikuwa anawauzia watu vitambaa, mafuta na nini. Kwa hivyo hizo zote inazouza maji, vitambaa, mafuta, mchanga, vifagio, vitu vyote ambavyo vinauzwa kanisani, hiyo ni dini, sio kanisa. Maana kanisa ni mahali ambapo unaenda kufunzwa neno. Kanisa ni mahali ambapo unaenda kufunzwa wokovu. Kanisa ni mahali ambapo unaenda kufunzwa njia ya uzima ni nani. Kwa hivyo kanisa, kitu ya kwanza unafunzwa wokovu. Baada ya wokovu ufunzwe jinsi utakavyokaa katika wokovu, ufunzwe jinsi utakavyokaa maisha ya mtakatifu, ufunzwe jinsi ya kujiandaa. Kwa sababu jambo la kwanza, hakuna yeyote mwenye dhambi atakayeenda mbinguni, ni yule ambaye ameandaa roho yake na ametakasa roho yake. Kwa hivyo kuna tofauti ya dini na wokovu. Wokovu si dini. Wokovu ni Yesu Kristo. Lakini dini, jambo la kwanza, dini inaleta vifungo kwa watu. Na namba kubwa, unasikia mtu ako na dini yangu, mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa dini ya nani, sijui ni wa dini ya Ori, sijui ni wa dini ya nani, sijui ni wa dini ya Ezekiel, sijui ni wa nini. Dini. Yesu hakuacha dini. Yesu aliacha kanisa lake. Yesu aliacha mitume. Na kazi ya mitume ilikuwa ni kufundisha watu, kuwaonyesha njia ya uzima ni gani. Tubuni, tubuni, muache dhambi na mkafuate njia ya uzima ambaye ni Yesu Kristo. Tubuni, tubuni na muishi maisha ya utakatifu ili mrithi ufalme wa mbinguni. Lakini dini tunachofanya sasa ni kuambia watu pokea, pokea, ndio hiyo, chukua nyota, ndio hiyo, kuchukua nyota yako, kuja tafuta nyota yako, sijui nini nini nini. Hizo ndio dini. So kuna tofauti ya kutoka kwenye dini na kumwacha Yesu Kristo. Kama aliacha dini ni sawa, awache ni dini, lakini amfuate Yesu Kristo. Akubali kuwa disciple, mtumishi, mtume wa Mungu, na aanze kufundisha watu mambo ya mbingu. Lakini iwapo ataacha dini na kazi yake tu ni kuzungumza ubaya wa wachungaji, ubaya wa dini, basi amegeuka amekuwa antichrist. Lakini unapotoka ndani ya dini, mfuate Yesu na uanze kufundisha watu ukweli. Kwa sababu hakuna wakati ambapo Yesu alituita tuwe watu wa kukashifu na kufanya judgment. Kwa sababu ukifanya judgment, hili kanisa ni mbaya, huyu mchungaji ni mbaya, huyu mchungaji ni mbaya, sasa wewe umekuwa judge, umekuwa hakimu. Na Biblia inasema kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. So kama ameacha dini, basi aokoke na amfuate Yesu Kristo. Kwa sababu kama alikuwa kwa dini, alikuwa katika kifungo. Na dini zote zinaweka mtu katika sheria. Na Biblia inasema kwamba aliye chini ya sheria yuko chini ya laana. So watu wote wako ndani ya dini.
ambao wanaongea kuhusu dini, wanaongea kuhusu mchungaji wao. Kile chote wanachoongea ni kuhusu mchungaji wao. Wenye wanaita mchungaji wao sijui the mightiest, wanaita mchungaji wao sijui baba mtakatifu, wanaita mchungaji wao sijui nani nani na majina mengine ambayo mwingine anaita papa, Majina ambayo ya kumuinua. Hizo zote ni dini. Lakini kanisa la Yesu Kristo wanamuinua Mungu, si mwanadamu. Na makanisa yote wanainua wanadamu, wanainua wachungaji wao. Ati mtu unakuta kwa nyumba yao ako na kalenda ya na picha ya kalenda ya mchungaji wake. Kwa nyumba yako umeweka picha kwa kitanda yako pale, picha ya pasta wako. Kwa nyumba yako hizo makalenda zote mumeweka ndani ya nyumba zenu ambazo ziko na picha ya mchungaji wenu. Hii inaitwa idol worship, na hizo inaitwa dini. Hizo picha zote mmejaza ndani, wengine wanatembea na picha ya pasta yake kwa kibeti. Hiyo ndio inaitwa dini. Wewe unafaa kufunguliwa. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba usimwabudu mtu yeyote, usiabudu miungu mingine, usiname mbele ya miungu mingine, ila Yesu Kristo, Mungu aliye mbinguni. So wote ambao wana worship vitu zingine, wanafanya biashara kanisani, hizo ndio zinaitwa dini. Na unajua
Tukiingia upande wa kutoa, kuna mahali amezungumzia akaonya washirika kwamba usibaie mchungaji gari ama unamtolea, unamchangia pesa mingi na wewe mwenyewe huna, una struggle. Wewe unaizungumzia vipi?
Kuna kitu ambacho mimi nasema hivi, kutoa ni moyo, kutoa ni moyo. Na Biblia inasema kwamba mkono wa kulia unapotoa, wa kushoto usifanye nini? Usijue. Kutoa ni moyo. Kama umetoa kwa hiari yako bila kusukumwa, inakubalika. Lakini kuna kule kutoa ambako ni kama sasa unafanywa mtumwa wa mtu, unalazimishwa kutoa. Oh, sijui mchungaji anunuliwe hii, mchungaji anunuliwe gari, mchungaji anunuliwe hii. Usiwe mtumwa katika kutoa kwako. Mimi nasema kwamba usiwe mtumwa katika kutoa kwako, lakini ukitoa kwa hiari yako, basi si dhambi umetenda. Na mchungaji mwenyewe hapasi kusema achangiwe gari, mchungaji mwenyewe hapasi kusema anunuliwe nyumba, lakini nyinyi watoto wake mkibarikiwa na Mungu, mnaelewa kitu kimoja ninachosema, mkibarikiwa na Mungu, watoto wake, kama mchungaji amewalisha, mmebarikiwa, kwa sababu hamwezi kuwa masikini, hamna lolote, amnunulie Mungu mchungaji gari, na nyinyi wote mnaishi maisha ambayo ni ya ufukara. Lakini iwapo Mungu atawabariki, hata watoto wakibarikiwa, wanajengea mama wazazi wao nyumba nzuri. Watoto wakibarikiwa, wakikuta mama anakaa kwa slums ama amekaa kwa nisikuota, wanamnunulia shamba. So mimi nasema kwamba iwapo mchungaji atawahubiria na mubarikiwe, kumnunulia gari si mbaya, kumnunulia nyumba si mbaya, lakini jambo la kwanza awahubirie, milango ifunguke na mubarikiwe. Na ukiona mchungaji ni tajiri, washirika ni masikini, pia hapo kuna shida. Mchungaji, huwezi kuwa mchungaji una own almost karibu Nairobi mzima na washirika wako wanafungiwa nyumba. Washirika wako hata kukula ni shida. Washirika wako unakuta hata kuvaa nguo ni shida. Basi hao ni watumwa wako, si washirika, ni watumwa wako. Unajua pia kuna makanisa yamefanya watu watumwa. Na mimi naambia kwamba usifanywe mtumwa wa mchungaji yoyote, usifanywe mtumwa wa askofu yoyote, usifanywe mtumwa wa nabii yoyote, kwa sababu Yesu hakutuita tuwe slaves, tuliwekwa huru na Mungu. Na kama umewekwa huru na Mungu, mtu yeyote asikufanye mtumwa. So kwa kumalizia hapo ni kusema ya kwamba dini ya kweli ni Yesu Kristo. Na Yesu hakuacha dini, aliacha kanisa. Aliacha kanisa la mitume, kanisa la Kipentekosto, kanisa la mitume la Kipentekosto, na hakuacha jina. Kwa hiyo majina mengine watu wamekuja na majina yao yote, na kuweka majina si mbaya, lakini dini, Yesu hakuacha dini. Dini ni ile inayofunga watu, dini ni ile inayopotosha watu, dini ni ile ambayo inaweka watu katika vifungo.
So kama unanisikiza hapo na uko katika dini, pia unaweza ondoka katika dini, utafute kanisa la kweli, toka katika dini na mkubali Yesu Kristo, kwa sababu unapotoka kwa dini, watu ambao wako kwa dini basi wako chini ya vifungo, na mtu yuko chini ya kifungo hajakombolewa, hajaokoka. So kama uko katika dini, toka katika dini, mkubali Yesu Kristo. Na unapomkubali Yesu Kristo, tafuta mahali ambapo watu wanaabudu Mungu katika roho na kweli. Tafuta mchungaji pia aliyeitwa na Mungu ambaye anafanya kazi ya Mungu pia, akuwe mshauri wako wa kiroho. So kumalizia hapo, wewe unayenitazama popote ulimwenguni, labda uko na shida ya kiroho, labda tu uko katika vifungo vya dini, labda maisha unayoishi unashindwa haya maisha, maisha si yangu, ninahitaji msaada wa kiroho. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.